Mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, kama unavyoona nyuma yangu hapa ni shirika la THESPO likiwa linatoa msaada kwa watoto wasiojiweza, watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, hususan watoto yatima pia. Ambatana na sisi ili kuweza kuona nini kinafanyika hapa, ili ujue ni namna gani ambavyo na wewe unaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa watoto hawa walioko hapa nyuma yangu kama jinsi unavyoona. Karibu twende pamoja.
Mtoto ni taifa lake Mungu linalomsubiri Bwana akirudi. Vijana ni taifa lake Mungu linalomsubiri Bwana akirudi. Kwa Mungu hakuna mtoto wala mkubwa, wote ni sawa. Kwa Mungu hakuna mtoto wala mkubwa, wote ni sawa. Awe ni baba, awe mama, wote ni sawa. Awe ni kaka, awe dada, wote ni sawa. Wote ni sawa. Hey, wote ni sawa. Hey, wote ni sawa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Fredrick, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Bogwe. Naishukuru shirika la THESPO kwa msaada waliotupatia, tumefurahi sana, asanteni sana.
Tuangalie kabla ya kupata vifaa hivi ulikuwa unapitia changamoto zipi?
Changamoto nilizokuwa nazipitia kabla ya kupata vifaa hivi, kwa mfano kama hivi kupelekea madaftari mikononi, kwenda shule bila viatu, wakati mwingine kukosa kalamu, kukosa madaftari, hizo ni changamoto nilikuwa nazipitia.
Kwa baada ya kupata vifaa hivi unaamini kwamba taaluma yako itasonga mbele?
Naamini hivyo kwa sababu nimepata vifaa vya kujitosheleza.
Kuna wanafunzi wenzako hapa ambao umepatiwa vifaa mbalimbali kupitia shirika hili, unaweza ukawaeleza nini ili wakifanye basi shirika liendelee kuwa na matumaini ya kuwasaidia hata watoto wengine?
Yaani ninawashauri wanafunzi ambao wako hapa kwamba tuendelee kusoma kwa bidii ili shirika lisituchoke, liendelee kutusaidia. Kwa sababu inakuwa ni vigumu pale ambapo unamsaidia mtoto vifaa vya shule alafu mwisho wa siku anakuletea matokeo ambayo sio mazuri, inakuwa sio vizuri.
Kwa majina naitwa Yusto Eliudi Yusto. Nashukuru shirika hili la THESPO wametupa msaada, tunashukuru sana. Msaada tumeopewa ni mabegi, nguo za shule, madaftari na kalamu. Asanteni sana.
Ni mwanafunzi wa shule gani?
Nasomea shule ya sekondari Bogwe,
Kidato gani?
kidato cha 4.
Unadhani vifaa hivi ambavyo vimesaidiwa ama umepatiwa vitakusaidia kufanya nini?
Vitanisaidia katika masomo yangu. Asanteni sana.
Na ndoto yako kama mwanafunzi unafikiria unaweza kuwa nani sasa?
Ndoto yangu nitakuwa mwanasheria.
Sheria.
Mimi kwa jina naitwa Marieta Vincent, ni mzaliwa wa hapa Kasulu, mtaa wa Kumsenga. Yaani nashukuru sana, Mungu awabariki. Mumenilelea watoto vizuri na watoto wangu wana shida. Watoto wangu mmoja ana figo na ana shida ya moyo, ana shida ya madonda ya tumbo na typhoid pia. Lakini namshukuru Mungu, mama wa THESPO amenisaidia. Kwenye huduma tumeenda na wamenisaidia watu wengi. Maana mimi uwezo wangu ndiyo hivyo, ni mdogo. Mume wangu alienda miaka isiyojua watu, mpaka dakika ya leo sijamuona, nimebaki peke yangu.
Na una watoto wangapi mama?
Katika zao tano nina watoto wawili, nimebaki na watoto wawili, wa kiume na wa kike. Kwa hiyo
Na miongoni mwa watoto waliopata misaada pia na watoto wako wamo.
ndio wameanza kupata misaada.
Wameanza kupata msaada. Unadhani shirika hili limekupunguzia majukumu kwa kiasi gani?
Yaani wamenisaidia sana, siwezi nikalisema vibaya. Yaani mimi naendelea kuwaombea waendelee kutusaidia na waendelee jamani, wasipungukiwe, kila kitu kisonge mbele. Kwa hiyo yani mimi mnalo nisaidia, muendelee kunisaidia. Mpaka huyu mtoto bado shida la La figo bado halijapata matibabu.
Tunaamini atapona.
Amina.
Umetembelea hospitali ngapi ili kuweza kutafuta matibabu ya mtoto huyu ambaye unasema kwamba ana shida ya figo?
Ndio wamepiga picha majuzi majuzi, ndio ikaonekana ana figo. Ina maana na lingine liko linatambaliwa. Ndio nilikuwa sijatembea. Amina.
Naitwa Odes Nikolausi Tangira. Kwa hiyo tunashukuru sana kutusaidia. Kwa hiyo misaada yote ambayo umekusanya tunashukuru. Watoto wangu nilikuwa nikienda jirani nikikuta nani kaptula nachukua naenda kufua. Haya, walikuwa wanabeba mabegi, nikilikuta jalalani nachukua naenda kufua, wanaenda liko wazi halina zipu. Nashukuru sana.
Tuangalie ni msaada ambao umeutoa zaidi ya watoto 30. Umewapatia vitu mbalimbali. Hawa watoto umewatambua vipi kwamba pia wana mahitaji kama haya ambavyo umeweza kuwapatia?
Hawa watoto mimi nimetembea nyumba kwa nyumba. Nimeshafanya hivi mara nyingi, lakini nimeona safari hii nifanye tofauti kidogo. Hawa watoto wetu ni mayatima. Wengi ni mayatima. Familia ambazo ni watoto wanaishi katika mazingira hatarishi ni familia tatu tu hapa, lakini wote unaoona hapa ni mayatima. Kuna wengine hawana baba wala mama, kuna wengine wana mzazi mmoja. Kwa hiyo nilizunguka kwenda kuhakikisha maisha yao nyumbani, wanaishije na nyumba zao zikoje, je, wanahitaji msaada kweli? Lakini hapa walio wengi dada, yani wote wanahitaji msaada, kwa sababu kwanza ukifika nyumbani kwao hata ukiwaona ile mazingira wanayoishi ni magumu kweli. Lakini nimekwenda kuchukua kila mtu uhitaji kulingana na jinsi ambavyo ana uhitaji. Nimeangalia sare zao za shule, kuna ambao sare zimeisha kabisa nilikuwa nikiwaandikia, kuna ambao viatu vyao vilikuwa vimeharibika nimewaandikia, kuna ambao wanahitaji madaftari na kalamu, ndivyo nilivyokuwa nikifanya. Mimi kwa kweli Watanzania, mimi niwaombe waweze kujitoa kwa moyo kusaidia watu ambao hawajiwezi, tena kuwasaidia yatima, kwa sababu hata Biblia imeandikwa kwamba mtu yeyote anayemjali yatima na mjane, huyo ndiye mwenye dini iliyo safi. Kwa hiyo mimi niombe jamii ijitoe, kwa sababu kujitoa ni moyo, si kwamba kila mtu anavyo, isipokuwa ni ile kujitoa, ni ile roho ya kujitolea. Yani mimi naomba jamii kama jinsi ambavyo wanafanya kusaidia hawa, yaani kuleta ile misaada yao, yani wafanye mara mbili ili kusudi tuweze kusaidia na kuokoa hawa watoto waweze kusoma, ili kusudi hapo mbele waweze kuendelea na maisha yao yawe mazuri, wengine waende hata mpaka vyuo vikuu. Mimi ndo natamani kuona hiyo, kuona watoto ambao tunawasaidia leo wameenda mpaka chuo kikuu, ni wakute labda wengine ni manesi, ni waone labda wengine ni walimu, ni waone labda wengine wako katika taasisi mbalimbali, kama mmoja alivyosema anataka kuwa mwanasheria. Ningetamani hivyo. Naomba jamii ni support. Na Mtanzania yote anayenisikiliza basi waje hata watutembelee kuona kazi tunazozifanya hapa ofisini.
Baba yetu katibu mtendaji wa dayosisi, tunakushukuru sana kwa kuruhusu mama aendelee na huduma hii, huduma ya kipekee kabisa kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji, ambaye ni mkurugenzi wetu. Ni wachache kwenye maisha, nitumie hivi, wanaowajali wengine. Ni wachache sana duniani kwenye maisha wanaowajali wengine. Na ninyi mnaweza mkaungana na mimi kwamba mnaweza mkatembelea nyumba nyingine wamekula mikate mpaka imebaki na wakaenda kutupa jalalani, lakini wahitaji wapo. Na mnaweza mkakuta wengine kwenye familia wana nguo hata namna ya kuzivaa hawawezi, wanazichoma moto, lakini wahitaji wapo. Kuna wengine mnaweza mkaenda hata majalalani mkakuta nyama, mtu amekula nyama ameshiba, na kuna wahitaji anaenda kutupa jalalani. Kuna wengine hata viatu unaweza ukavikuta amevaa siku mbili tatu kabisa, tena vimepigwa na kiwi, anaona ni vingi, anaenda kutupa jalalani. Kadhalika na kadhalika, vitu vingi. Watu wa namna hiyo wapo kwenye dunia hii ambao hawana macho ya kuona wahitaji, lakini sivyo ilivyo kwenye familia hii. Familia hii ni ajabu sana. Na mimi kila wakati ninapokaa, baba yangu katibu na mama mkurugenzi, najisikia deni ndani ya moyo wangu.
Nijaribu hata kuvaa kiatu chenu, lakini naona gidamu zinanishinda kufunga. Ni jambo la kipekee, ni jambo linalotoka moyoni kweli. Kwa unyenyekevu mkubwa, hatuna jambo la kusema zaidi yao, zaidi ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya familia hii. Hebu tumshangilieni Mungu kwa makofi. Yaani sisi tunamwambia Mungu asante kwa ajili ya familia hii. Ningewauliza maswali mngeniambia, hivi hapa mjini wako wangapi mpaka Mungu awatumie hawa? Wapo wengi. Na hawa ni kwa nini? Je, wana kitu cha ziada? Hawa wana kitu cha ziada cha kibibilia kwamba kutoa ni moyo, sio nini jamani, sio utajiri. Kwa hiyo hawatoi kwa sababu ya wingi wa vitu, wanatoa kwa sababu wana moyo wa kutoa. Mkurugenzi pamoja na baba, asanteni kwa ajili ya moyo huu wa kutoa. Na mimi natamani niseme maneno haya kwenye ufunguzi huu. Sadaka hii isinyamaze, kama vile sadaka ya Dorcas kwenye Matendo ya Mitume ambavyo haikunyamaza. Kuna binti mmoja anaitwa Dorcas kwenye Matendo ya Mitume. Yeye alikuwa anasaidia wajane, anawashonea masweta. Alikuwa anasaidia watoto yatima, alikuwa anawasaidia. Lakini Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Dorcas alipokufa, mama wajane walilia na kuomboleza kwenye ule mji wa Dorcas. Wakasema haiwezekani kwa Dorcas kufa. Wakaangalia masweta walioshonewa na Dorcas, wakasema no, hapaswi Dorcas kufa. Na kataka niwaambie, wakamuita Petro mtumishi wa Mungu. Wakamwambia Petro, njoo ushuhudie kwa nini Dorcas afe, kwa sababu tumevaa masweta yake hata sasa. Petro akamwambia basi tokeni. Petro akazungumza na Mungu, na baada ya kuzungumza na Mungu, Mungu akaikumbuka sadaka ya Dorcas aliyekufa. Ghafla akiwa kitandani amekufa Dorcas. Biblia yangu inaniambia Dorcas akaamka akawa hai tena. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye familia hii, kwa sadaka hii mnayowekeza sasa, ninatamani nizungumze maneno haya ya ufunguzi. Chochote kinachokaribia kufa kikafufuliwe kupitia sadaka hii. Kikafufuliwe kupitia sadaka hii na kikanene uzima kupitia sadaka hii. Mungu hawezi kunyamaza. Kama hakunyamaza kwa sadaka ya Dorcas, lakini baadaye akashindwa kunyamaza kwa sadaka ya Kornelio, asinyamaze kwa ajili ya sadaka hii. Niwaombe sasa, kwa hiki ambacho tunapokea tukakitunze. Ndicho ninachozungumza. Tukafanye nini jamani? Tukakitunze, kwa sababu kitu chochote chenye thamani kinapaswa kutunzwa. Naomba mkatunze, kwa sababu ni sadaka, ni fedha. Amebadilisha, hawana kiwanda cha nguo, hawana kiwanda cha mabegi tena mapya, hawana kiwanda cha mashati, si mnajua hilo. Lakini wamenunua, wametoa sadaka, wamewekeza sadaka, wamejinyima, wameacha kuvaa, wameacha kula, wameacha kulipa ada za watoto wao. Wakasema sadaka tunayotoa ni kwa ajili ya hawa ambao tunawaita leo.
Lakini kipekee baba mwenyekiti wa bodi, naomba nimpongeze mkurugenzi. Mimi nikimwangalia, yani huwa sina namna pekee kusema, kwa sababu baba, unaweza ukawa na uwezo, ukawa na hela, lakini kutoa muda ikashindikana. Lakini mama huyu halali na hawa ameamka siku nyingine anakwenda kuwachukua wapi? Yani unamuona kabisa kwamba moyo wake kabisa unatamani ufanikishe mambo ambayo amekusudia kuyafanya. Na mimi naomba niseme kama ambavyo umesema, naomba mama Mungu ambariki sana. Mungu ambariki sana kwa kweli. Mungu aendelee kumpa nguvu nyingi sana za kuitenda kazi yake sawasawa na jinsi ambavyo anahitaji mwenyewe. Baada ya kusema haya, mwenyekiti wa bodi, mimi nakushukuru sana. Lakini naomba niwashukuru kamati yote nzima, bodi, mchungaji Patrick wa Edeni kwa moyo mnyenyekevu na moyo kujitoa, maana muda huu angekuwa anafanya utume wa mambo mengine, lakini kutoa muda huo ni jambo jema sana. Mimi sina mengi zaidi, ila kweli naomba mama mkurugenzi uendelee na moyo huo, moyo wa kutoa hesabu muda, moyo wa kutoa hesabu vile ambavyo unafanya ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa katika yale ambayo unakusudia shirika hili la kusaidia watoto wasiojiweza, wa mama walio katika mazingira magumu yaweze kutimilika. Mungu awabariki sana.